Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu unanitazama. Nimetamani nishare na wewe kitu kimoja ambacho au vitu vichache ambavyo nimekuwa na tafakari asubuhi ya leo. Kuna vitu vitatu ambavyo ni mitaji mikubwa sana katika maisha ya mtu au maisha ya mwanadamu awaye yote. Kitu cha kwanza, afya yako. Afya yako ni mtaji. Afya ni mtaji, na hata Mungu anakonsida sana watu kuwa na afya nzuri. Ndio maana Yesu anasema mimi ni chakula cha uzima. Kila ambaye anamwamini atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo tufanye tufanyayo, bila afya hamna chochote. Kwa hiyo kumbuka kila siku kumwomba Mungu kwa habari ya afya yako, afya ya watu wa nyumbani mwako, lakini pia kumbuka kutake care afya yako. Acha kula vibaya, lakini pia kumbuka kufanya vitu ambavyo vitafanya uwe active katika afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Afya, afya, afya is our first capital. Ni mtaji wa kwanza kabisa. Bila afya huwezi kufanya kitu chochote. Lakini kitu kingine ambacho ninatamani ukione ambacho ni mtaji. Mtaji wa pili ni furaha. Ukisoma kitabu cha Isaya 55 anasema mtatoka kwa furaha. Mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Na ukisoma kitabu cha Nehemia anasema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Kumbuka kuwa na furaha kila itwapo leo. Epuka mazingira yanayokunyima furaha. Epuka watu wanaokuondolea furaha katika maisha yako. Ukijua huyu mtu nikikaa naye furaha yangu inaondoka, it's better ukajitafutia maisha ambayo yatakufanya uendelee kuwa na furaha. Ni bora ujitafutie mfumo wa maisha ambao utakuhakikishia kuwa na furaha kila siku, kwa sababu furaha ina produce nguvu, na nguvu ndizo zinazotupa kufanya kazi kwa bidii, zinazotupa kufanikiwa kwenye vile vitu ambavyo tunafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtaji wa tatu ni amani. Pesa, unaweza ukawa na pesa sana, lakini kama una amani huwezi kufanya kitu. Kama una amani hautafurahia hiyo pesa. Isaya 55 anasema ya kwamba mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitapiga, anasema mbele yenu vilima na vilima vitatoa nyimbo, na miti ya kondeni itapiga makofi. Ukiwa una afya, ukawa una furaha, ukawa una amani, there is no way nature ikaacha kukusapoti. Ni lazima hata watu wanaokuja kwako, wanakuja kwako pale wanapoona you are cheerful, una furaha, una amani, una mvutio, yani una mvuto. Hata ukienda let's say kufanya dukani kwa mtu, ukakuta mtu amenuna pale, anaanza kukukasirisha kabla hata hujataka kununua kitu. Furaha, amani, afya ni mitaji ambayo yani natamani kila mtu aielewe ya kwamba hivyo vitu vitatu we need it before money. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba amani ni wapayo si kama ulimwengu utoavyo. Tamani kuwa na amani. Acha kujing'ang'aniza kwa watu wasiokupa amani. Acha kuendelea kung'ang'ania kushikilia watu wasiokupa amani. Bora uachilie, achilia. Neno lazima tokeni mkatengwe mbali nao. Anavyosema tafuteni kuwa na, kuna mtu ananiambia hapo, tumeambiwa tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Itafute amani lakini sio kwa gharama ya wewe kukosa amani. Sikia mtu wa Mungu, kuna watu hata uwatendee mambo 10,000 hawatakaa waridhike na wewe. Kwa hiyo solonga, tafuta kwanza kuwa na amani. Na huwezi kutoa amani wewe ambayo huna, huwezi kutoa upendo wewe ambao hauna. Tafuta kwanza kuwa na amani ndani ya moyo wako, then you will find peace with others. Nimesema ya kwamba tuna mitaji mikubwa mitatu: afya yako, furaha yako, amani yako. Hivi vitu vitatu vitakupa vitu vingine. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Bye.